Pia tunakuta kuwa kwenye utu wa shetani pia kuna magonjwa na matatizo mbalimbali. Unakuta kila familia haijaokoka, haina Mungu. Aidha inaabudu mambo ya kidunia ya kishetani. Unakuta familia hii ndio shetani. Yaani siku zote zile familia ambazo hazijaokoka, hazijapata nafasi ya kumpokea Mungu, huwa ndo pia shetani huwa ni rahisi sana kuzitesa. Na ndio maana unakuta ndani yake, unakuta kwenye hizi familia, unakuta familia kila saa magonjwa, familia kila saa zinaumwa, familia kila saa ni misiba, familia kila saa sijui ni shida na matatizo. Ni matatizo, matatizo, matatizo. Sasa mimi ninataka nikwambie kuwa hebu jitahidi, aidha kama unanisikiliza muda huu popote ulipo, unaona familia ndani yenu hamjaokoka, hamjampokea Yesu, hebu jitahidi muweze kumpokea Yesu. Hapa kwenye utu mpya kwa Yesu kuna uponyaji. Nitakuongoza sala ya toba baada ya ibada, baada ya mafundisho, na utaokoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu toka huko Babeli kwa shetani, kuna matatizo. Leo nalinga mwanadamu na mwili, mwili unakudanganya kufanya dhambi. Mwili wako ni mavumbi tu, ipo siku utakufa. Dunia inabadilika, usilinge na tamaa dunia. Shetani asikudanganye na hizi tamaa. Leo nikawa nasema kuwa unakuta mtu katika moyo wake ameweka nini? Amemweka mpenzi wake. Unatakiwa umweke Yesu katika moyo wako. Unakuta mtu ameweka